E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye ndio kwanza unaitazama channel ya PM Online kubwa zaidi. Nikusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Nadhani kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kusikiliza vipindi mbalimbali vya kimichezo, utakuwa umekutana na taarifa ambayo inamhusu beki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko, kwamba mwana amepata ajali. So hii ni taarifa ambayo ilisambaa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii kama unaitumia, lakini kila mtu akiwa anaandika chake. Wapo watu ambao walikuwa wanadai kwamba huenda mwana au beki Che Malone Fondoh alienda kula bata na ndipo wakati wa kurejea usiku akapata ajali, kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini taarifa rasmi ambayo imetolewa na uongozi wa Simba kupitia afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba ambaye ni Ahmed Ali ameweza kusema kwamba Che Malone Fondoh ndi kweli aliweza kupata ajali ambayo iliweza kusababisha majeraha ya wale watu ambao alikuwa nao, lakini safari ambayo ilimfanya Che Malone kuweza kutoka kwa usiku ule ni safari ambayo alikuwa anaenda kuwachukua ndugu zake airport, na ndipo wakati anarejea kuwachukua ndugu zake hao kurejea nyumbani, sasa ndipo alipopata ajali wakati anajaribu kumkwepa boda boda, lakini kwenye ajali hiyo pia hajaweza kupata majeruhi au majeraha yoyote kwenye mwili wake, lakini ndugu zake ambao walikuwa wanawabeba kwenye gari hilo ndio ambao wameweza kuumia na kupata majeraha na wapo kwenye vituo vya afya kuweza kupatiwa matibabu. So kwenye kile ambacho kilikuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kipuuze ambacho kinahusu Che Malone kuweza kupata majeraha na vitu vingine kama hivyo. Taarifa rasmi ambayo imetolewa ndio hiyo hapo kwamba Che Malone ni kweli alipata ajali, lakini hakuweza kupata majeraha yoyote ambayo yatasababisha kuweza kukosekana kwenye viwanja mbalimbali vya kimashindano, kwa sababu pia ukitazama kwa upande wa Simba tayari wanamkosa mtu kama Inonga kwa wiki mbili. Taarifa ambayo imetolewa kwenye baadhi ya taarifa ambazo nakuwa nikikutana nazo za kimichezo, lakini taarifa ambayo ni ya Che Malone pia iliweza kuwahuzunisha watu wengi, kwa sababu wengi wanajua mtu ambaye ni tegemezi kwa sasa pale Simba ukiachana na Zimbwe pamoja na Kapombe ni Che Malone Fondoh pamoja na Inonga. So Inonga tayari amekwisha kupata majeraha hayo na atakuwa nje kwa kipindi hicho. Mtu pekee ambaye pia wanamtegemea pale ambapo anapata taarifa kwamba naye pia amepata ajali na kuweza kuumia, nayo pia inaibua wasiwasi kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kikosi cha Simba, lakini pia wamekuwa na imani na mchezaji huyo. Kwa hiyo wewe kuwa ukifahamu kwamba mchezaji huyo yupo vizuri na watu pekee ambao wamepata majeruhi ni wale ambao alikuwa yupo nao kwenye gari na sio yeye. Labda kwenye kiakili kama hatakuwa sawa, atakuwa anawafikiria ndugu zake hao, ndipo tutajua. Unajua pia mchezaji ili aweze kuperform vizuri, akili pia inatakiwa iwe sawa pamoja na mwili, ili akili iwe pale uwanjani, yani sio unakuwa unacheza mpira akili inawaza baba yupo nyumbani, akili inawaza mshahara, akili inawaza sijala leo, akili inawaza kitu fulani. Hiyo unakuwa performance yako pia inashuka. So kama kiakili atakuwa vizuri, basi boli litapigwa vilivyo. Lile boli samba kutoka kwa Robertinho basi lita-apply vyema kutoka kwa mchezaji huyo, na ndipo tunaona kikosi cha Simba pia kitaweza kupata matokeo mazuri kwenye michezo ambayo itakuwa inashiriki. So nikusihi kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuandika maoni yako hapo, nami pia nitafanya namna niweze kukusogezea kwenye yale ambayo nitakutana nayo. Feel me, minute official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram at official PMTZ underscore, then hakikishe kwamba una share pamoja na wadau, lakini pia wana ambao wanafahamu michezo, lakini pia kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp pamoja na magrupu ya Instagram. You feel me? Facebook usisahau pia unyama. Ahmed Ali ameweza kusema kwamba Che Malone Fondoh ndi kweli aliweza kupata ajali ambayo iliweza kusababisha majeraha ya wale watu ambao alikuwa nao, lakini safari ambayo ilimfanya Che Malone kuweza kutoka kwa usiku ule ni safari ambayo alikuwa anaenda kuwachukua ndugu zake airport, na ndipo wakati anarejea kuwachukua ndugu zake hao kurejea nyumbani sasa ndipo alipopata ajali wakati anajaribu kumkwepa boda boda, lakini kwenye ajali hiyo pia hajaweza kupata majeruhi au majeraha yoyote kwenye mwili wake, lakini ndugu zake ambao walikuwa wanawabeba kwenye gari hilo ndio ambao wameweza kuumia na kupata majeraha na wapo kwenye vituo vya afya kuweza kupatiwa matibabu. So kwenye kile ambacho kilikuwa kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kipuuze ambacho kinahusu Che Malone kuweza kupata majeraha na vitu vingine kama hivyo. Taarifa rasmi ambayo imetolewa ndiyo hiyo hapo kwamba Che Malone ni kweli alipata ajali, lakini hakuweza kupata majeraha yoyote ambayo yatasababisha kuweza kukosekana kwenye viwanja mbalimbali vya kimashindano, kwa sababu pia ukitazama kwa upande wa Simba tayari wanamkosa mtu kama Inonga kwa wiki mbili. Taarifa ambayo imetolewa kwenye baadhi ya taarifa ambazo nimekuwa nikikutana nazo za kimichezo, lakini taarifa ambayo ni ya Che Malone pia iliweza kuwahuzunisha watu wengi kwa sababu wengi wanajua mtu ambaye ni tegemezi kwa sasa pale Simba ukiachana na Zimbwe pamoja na Kapombe ni Che Malone Fondoh pamoja na Inonga. So Inonga tayari amekwisha kupata majeraha hayo na atakuwa nje kwa kipindi hicho. Mtu pekee ambaye pia wanamtegemea pale ambapo anapata taarifa kwamba naye pia amepata ajali na kuweza kuumia, nayo pia inaibua wasiwasi kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia kikosi cha Simba, lakini pia wamekuwa na imani na mchezaji huyo. Kwa hiyo wewe kuwa ukifahamu kwamba mchezaji huyo yupo vizuri na watu pekee ambao wamepata majeruhi ni wale ambao alikuwa yupo nao kwenye gari na sio yeye. Labda kwenye kiakili kama hatakuwa sawa atakuwa anawafikiria ndugu zake hao, ndipo tutajua. Unajua pia mchezaji ili aweze kuperform vizuri, akili pia inatakiwa iwe sawa pamoja na mwili, ili akili iwe pale uwanjani. Yani sio unakuwa unacheza mpira akili inawaza baba yupo nyumbani, akili inawaza mshahara, akili inawaza sijala leo, akili inawaza kitu fulani. Hiyo unakuwa performance yako pia inashuka. So kama kiakili atakuwa vizuri, basi boli litapigwa vilivyo. Lile boli samba kutoka kwa Robertinho basi lita-apply vyema kutoka kwa mchezaji huyo, na ndipo tunaona kikosi cha Simba pia kitaweza kupata matokeo mazuri kwenye michezo ambayo itakuwa inashiriki. So nikusihi kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuandika maoni yako hapo, nami pia nitafanya namna niweze kukusogezea kwenye yale ambayo nitakutana nayo. Feel me minute official PMTZ underscore, ni follow pale Instagram at official PMTZ underscore, then hakikishe kwamba una share pamoja na wadau, lakini pia wana ambao wanafahamu michezo, lakini pia kwenye magrupu mbalimbali ya WhatsApp pamoja na magrupu ya Instagram. You feel me? Facebook usisahau pia unyama.